Mwanafunzi na yeye kuniambia kama ni mwanafunzi.
Hivi dogo unatafuta nini wewe? Unatafuta nini? Ah, sasa maisha yenyewe unayaona hapa kuna makopo hapo.
Sasa brother, samani uliniita nikashindwa kuja, yani nimepanic kweli brother.
Yaani nilivyokuita ukapanic yani.
Yaani na matatizo kichwani, na matatizo kichwani.
Anaweza
Na kitu nataka unisaidie. Brother,
usije ukaniambia matatizo ya hela sasa hivi hapa. Wewe maisha unaona yalivyokaa.
sio hela, mimi sinaona unachakarika hapa, na tatizo binafsi.
Ah, kusaidia kawaida sio hela. Ah, sema tatizo.
Eh. Brother bana, mdogo wako mimi nimeshaharibu. Nimejaribu kukuficha we, lakini sina namna.
Yaani TV ndani pale ndo umeharibu wewe.
Brother, ni mtoto wa kiume, nimeharibu huko, natafutwa vibaya mno, na sasa hivi wanaweza wakaja, maana wanajua naishi hapa.
Ah, subiri basi ndugu yangu. Basi usiingie mpaniko wako kusharibu huko umefungua mazingira. Sikiliza. Umeharibu, umeiba. Umeharibu, umebaka. Umeharibu, umepiga mtu. Hebu nieleweshe.
Brother, nisaidie mwenzio.
Au unajisikia raha au sio?
Yaani mama yangu we.
Sasa mdogo wangu, mbona una akili wewe?
Brother, kwenye hichi kitu ni raha sana, lakini baada ya hapo matatizo ndo kama haya.
Yaani wewe tatizo lako una akili. Na kwa nini nakwambia una akili? Yaani mtu umempa mimba, unaanza kuhangaika eti nimeharibu, nimeharibu, nimeharibu. Akati hiyo baraka watu wanatafuta mimba kishenzi, wanasema hiyo baraka wewe mlete hapo nyumbani tutamlea. Kazi ya makopo nadhani si inalipa tu hii hapa fresh mbona? Hiyo tunamlea.
Sio hivyo sasa, ananiambia mwanafunzi mwishoni kabisa, mimi nishachukucha nishamaliza, anakuja kuniambia ni mwanafunzi. Sasa mimi nafanyaje? Mbona ningejua ni mwanafunzi ningeruka kiunzi mapema, na wanakuja.
Hivi wewe mdogo wangu unatafuta nini?
Sasa na brother, si unachikuchaga mara moja moja natokea effect kama hizo.
Sasa kwa mwanafunzi.
Basi mimi nisamee, mimi sikujua kama ni mwanafunzi. Wewe nisaidie, wanakuja.
Maisha yenyewe tunaishi unayaona mdogo wangu.
Wanakuja sasa hivi, sasa nisaidie. Wameshaenda hadi vituo vya polisi. Sasa mimi nafanya nini sasa? Mimi nikajiue au nikakaa miaka 90 jela?
Mdogo wangu, maisha yenyewe tunaishi unayajua. Alafu unaenda tena kufanya vitu vya ajabu. Eh? Ujiongezi kazi yenyewe hii tunafanya kazi gani ya kusema
Brother, hata wewe unapitiwa. Mimi sisi wote na watoto wa kiume, kwani mara ngapi tunachukucha?
sema ndio hivyo, damu nzito kuliko maji. Haina jinsi. Mimi nitakusaidia mdogo wangu.
Nashukuru kwa kuwa umenisaidia leo ndo jibu, maana mimi sina namna, nimepaniki. Hivyo vitu ukiwa nani unapepasuka hujui kama madhara, lakini madhara yanakuja baadaye kama hivi. Tuangalie namna ya kusaidiana.
Sasa damu nzito kuliko maji. Mimi nitakusaidia.
Nashukuru, asante.
Nenda kalipia kaendelee na mambo yako ndani. Kwa hapo hesabu yako imeendaje hapo?
Ngoja.
Nini?
Ngoja.
Sio tena vipi ni upi?
Nini tena?
Yupi sasa?
Ni upi sasa ni upi?
Nini kamanda?
Unajua kinachoendelea hujui au?
Mbona tena anatokea huyu?
Mimi nafanyaje? Mimi sijui nini.
Ni kipi hujui kinachoendelea? Hatupendi dharau.
Oa.
Ukiona mtoto anasomeshwa hujui ni gharama.
Mimi kamanda muuni. Sasa kamanda mimi nifanye sasa?
Sio nini sio huyu sasa ni vipi?
Mimi kosa langu liko wapi sasa
Ni
Wewe
kamanda?
vipi sasa? Yuko wapi sasa?
mimi nieleweshe vizuri.
Yuko wapi huyu? Huyu hapa huyu hapa.
Nasemaje?
Kuna nini wazee? Mbona yani tunafahamiana tu yani nyumbani kamanda.
Huyu sasa huyu bwana anatakiwa utani.
Huyu ni nani na wewe ni nani?
Mwanafunzi huyu no.
Kwa mnakuwa mnachezea serikali, si ndio?
Hapa nini kinaendelea sasa?
Hem nielekeze vizuri basi kuelewe.
Huyu ndo mwenye
Zinduna, naomba unielekeze vizuri.
Huyu ndo mwenye
mbona mimi sielewi?
Sasa si maajabu haya. Kanzu kufanisha na dela. Eh? Hii speech papi.
Ndugu wangu mimi anasoma jamani, mbona hivyo?
Diploma education, jomba. Naona kwanza tumekuja na ujio mwingine. Hebu nielekeze vizuri Zinduna. Unasemaje?
Huyu ndo mwenye ujauzito.
Mimi ujauzito, mimi nasoma notes hapa, naambia mimi nasoma nani na ujauzito.
Huyu mwanafunzi huyu mtoto yani
Huyu ndo haya kupewa wewe ujauzito.
kwa mbona umsakazie huyu sasa na wewe?
Kwa huyu ndo kakupakata, sio?
Mbona unatusumbua wewe?
Usije ukawa unaficha siri huyu. Maana hao ndio vijana wananyonyoa viduku hao, wanajifanya wanapenda kuwa ving'asti.
Kwa
Unajua mimi msanii tu yani, unajua mimi msanii tu ndio maana
Eh?
haka ndo kamerumbua haka.
Brother, mimi naomba nikacheze, maana mimi hapa siwezi kufanya tena homework hapa.
We mtoto, kwa wewe ndo lirumbua pale.
Mimi simjui. Mimi sasa mimi nasoma, mimi simjui.
Wewe unamjua huyu?
Eh?
Eh? Unamjua?
Unanijulia wapi mimi?
Eh?
Watu wamekataa mimba huko
Makubwa.
Ngoja, ngoja, ngoja,
ananiambia mimi.
Yaani mimi ndo serikali ambayo nimeona maajabu.
ngoja, ngoja, ngoja. Yaani mimi mwenyewe sielewi mpaka sasa hivi.
Sasa mimi nashangaa mnakuja mnavamia nyumba za watu tu ile, yani mimi siwaelewi, yani unajua mtakuja kwa mtakuja.
Unaona tena? Kaka, kaka, naomba nisikilize kitu kimoja. Hatujaja kucheza hapa ujue. Hebu nielekeze vizuri. Unasema Zinduna, hebu nakusikiliza. Hebu nielekeze unasema nani?
Ielezee serikali laboratory hizi ya nani, yani mimba, yani mimi ni askari nimesoma kidogo.
Mwenye sambo sambo nkole.
Kama wewe dada unaniambia mimi nani? Mimi kila siku shuleni napigwa fimbo, alafu unakuja kunitaka mimi nipigwe tena na mabraza fimbo hapa. Mimi niache niishi.
Ngoja. Unanichezea akili? Unanichezea akili? Eh?
Hapana.
Naambia tu hapa.
Unanichezea akili Zinduna?
Hapana.
Ila oya, oya kamanda, kamanda.
Unajua mimi ninavyohangaika kakako kwa ajili yako. Na mama tokea alipofariki aliniambia mdogo wako ni kutunze. Kwa nini unanifanyia mambo kama haya?
Kwani wewe unamfahamu? Wewe unamfahamu?
Usiniite kamanda, niite
Huyu unamfahamu wewe?
Mimi simjui, mimi namjulia wapi?
askari, askari wa taifa hili.
Mimi nasoma shule ya msingi. Mimi nikisema tu shule ya msingi watoe vitambulisho. Mimi nikaonyesha vitambulisho vyangu vya shule.
Sababu mnatuchanganya.
Yaani mke wangu
Sasa huyu ni mkubwa jamani, mnauliza maswali ya ajabu, huyo si mkubwa kabisa.
Kwa hiyo haka kamerumbua, yani kamemlisha ndimu.
Mume wangu huyu akasemea jela kule polisi.
Yaani mke wangu mimi hapa nilipo na
Sasa mnampelekaje jela mwanafunzi?
Wote basi waende tu,
Nani
Sikiliza, sikiliza.
wote waende.
mwanafunzi miaka 30 bora ungeenda
Sikiliza.
Wakajieleze vizuri kule, maana sasa hapa
nani?
Sikiliza.
Eti
tunatusumbua.
Ninachotaka mimi,
katoto ulimweka sikilika.
ngoja. Ngoja bwana. Samahani na kwamba nakusikiliza. Huyu na huyu mimi nataka tuende nao mbele kwanza.
Afande wa mbele hao, wabebe.
Alafu na huyu atajieleza vizuri wakiwa wote selo.
Sasa mimi kosa langu mbona mimi kwa?
Huyu na huyu mbele.
Eh, huyu na huyu hapa kiwepo.
Na huyu pia.
Au atajieleza vizuri.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza pande kwanza, ngoja.
Ngoja.
Mimi nitoka yapi?
Ngoja kwanza pande. Ngoja kwanza, sasa
Beba huyu mtoto.
Sasa
nimekosea nini?
Haya na wewe.
madaftari yangu ya shule.
Kamanda.
Kamanda na wewe akumbe na mke wa mtu.
Sikia basi kamanda.